Takwimu zinaonyesha kuwa bado idadi kubwa ya Watanzania hawajafikiwa na huduma rasmi za kifedha, ambapo ni asilimia 22 tu ya Watanzania waliofikiwa na huduma hiyo, huku serikali ikipanga hadi ifikapo mwaka 2025 asilimia 80 ya Watanzania wawe wamefikiwa na huduma hiyo.
Na watu tunawasisitiza sana, kabla ya kuchukua mkopo lazima awe amefahamu masharti, kwamba pale unaingia mkataba, wataalamu wa sheria wanafahamu sana kabla wakati unafikia kwenye mkataba ile consent, ule mzizi wa makubaliano unakuwa na masharti. Sasa ile consent lazima wote mridhie. Kwa nadhani ni kitu ambacho tumekuwa tukisisitiza kwamba mikopo yote inapotolewa tuhakikishe watu wamekubaliana zile terms za makubaliano, ile riba ni kiasi gani.
Ni mkutano wa uzinduzi wa mtaala wa wakufunzi wa elimu ya fedha uliowakutanisha wajumbe wa Baraza la Huduma Jumuishi za Kifedha na wadau wengine katika sekta ya fedha. Akizungumza katika uzinduzi huo, Gavana wa Benki Kuu nchini BOT Emmanuel Tutuba amesema kiwango cha watu kushindwa mikopo kipo juu kutokana na kutokuwa na elimu sahihi ya fedha, hivyo mtaala huo utakwenda kuondoa changamoto zilizopo sasa.
Nafahamu changamoto mbalimbali zilizokuwepo, nafahamu hasa kwenye mabenki wengine ile hali ya mikopo chechefu inatokana labda na watu kutokuwa na elimu stahiki ya ujuzi au utaalamu wa masuala ya kifedha. Kwa tufahamu kwamba tuna changamoto nyingi, lakini jamii zetu ni watu wa wakati mwingine labda hawako tayari kurejesha. Kwa hata unapokuta kwenye microfinance watu wamekusanya friji, radio, TV ziko pale, inawezekana ni kwa watu ambao hawakuwa na elimu tangu mwanzo, au ni kwa watu ambao akishaambiwa akakope, yeye hawazi kabisa kitu kingine kinachokuja, yeye anachojua ni pale kuna fedha aichukue akatumie. Ama swala sasa huko mbele ya safari mengine yatajipanga yenyewe. Kwa nadhani TBA bado tuendelee kushirikiana, changamoto hii ni yetu sote. Dr. Watira pale Sakware, nadhani tuendelee kushirikiana kwenye sekta ya bima, na hapo changamoto ni nyingi na kubwa zaidi. Tukiangalia huku kwenye hata kwenye kwa wenzetu wadau wa makampuni ya simu, bado changamoto zipo. Kuna riski kubwa, watu wanakopa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja anasema, hebu nitumie fedha lakini usitume kwenye line hii, line hii inadaiwa, niliwahi kukopa. Kaambia sio kikopa si ulipe? Anasema bado najipanga kwanza. Sasa kama unajipanga wakati unakopa, si ulijua kwamba kuna kulipa? Kwa hiyo defaulting rate iko juu kutokana na hulka ya sisi wenyewe wakopaji, lakini kwa sababu chimbuko lake watu hawana elimu nzuri ya fedha. Kwa nadhani nimesikia kwenye majadiliano hapa, hata sisi wenyewe sio kwamba ni wema sana hatuna mikopo, na kuna wengine unaweza kukuta humu tunaongea ni wale wanasema do as I say not as I do. Unaweza kukuta humu cheki kwenye salary slip za watu kuna mikopo, lakini ukiwauliza alifanyia nini, mwingine hana hata kitu cha kukueleza. Niwahi kusoma kitabu fulani kimeandikwa Hidden Behavior. Mwandishi anaongelea kwamba kuna makundi kama matatu ya wakopaji. Kuna mtu anasema ukikuta mtu mwenye ile nini behavior ya kimaskini, akienda kukopa anatumia fedha, yani anaweza kukopa hata kwa ajili ya kufanya tu birthday, wakati hana hata program ya kurejesha. Anakopa ni kwa shughuli ambazo haziwezi kurejesha. Sasa ukopaji huo huwa sio mzuri, kwa sababu akishatumia atabaki na kujisifu kwamba bwana, kuna siku nilikunywa mpaka nikatambaa, nilifanya birthday wakanibeba juu. Lakini sasa ile kubebwa juu Ile kosti ya kubebwa juu inalingana na matokeo au inalingana na thamani ya fedha uliyokopa. Kwa hiyo yote ni elimu duni ya kifedha. Sema watu wa middle class ndio tatizo zaidi. Anakuwa hana mpango aina moja, anakuwa na mipango mingi. Yaani ni muunganiko wa mawazo, sio project. Ni just muunganiko wa mawazo. Kwa hiyo akishapata fedha yuko ni mwepesi sana kubadilisha vipaumbele. Alafu siku ya mwisho ukimuuliza amefanya nini, yani anashangaa na yeye mwenyewe anashangaa kwamba kweli hapa nilikopa milioni 10 lakini sijui nimezifanyia nini. Unakuta muda wote anachukua karatasi anaanza kuorodhesha, hivi kweli nililipia sijui ada, sijui nililipia nini. Akijumlisha anaona kweli milioni 10 zimeisha, lakini hana output ambayo anaweza kajivunia kwamba amefanyia nini. Sasa ni kundi la tatu la watu makini ambao wao wanakuwa kweli na strategic plan, anakuwa na vision, anakuwa na lengo. Kwa anakopa ili apeleke kwenye kitu fulani cha uzalishaji. Sasa elimu hii hata sisi watumishi, mimi niliwahi kufanya kazi kwenye local government kule. Kule kuna walimu, kuna manesi, kuna wale ma extension officers. Akishasikia kuna mkopo, yaani yeye huwa hata hafikirii cost ya mkopo ikoje, wala hafikirii akafanyie nini ule mkopo. Yeye anachojua ni kwanza fedha ichukue, halafu anaamini akishakuwa na fedha mkononi, hiyo shughuli ya kufanyia hizo au ya kutumia itajipanga yenyewe. Ndugu zangu, hakuna maisha hivyo. Yaani ukiwa mtu wa kuchukua fedha bila kuwa na shughuli ya kufanyia, ujue moja kwa moja hiyo fedha itaisha na hautakuwa umepiga hatua yote kwenye kuondoka hapo ulipo.
Shoprite.